Wako nataka siku yetu ya kujigaragaza. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mimi kidogo ningelipenda kuchangia kuhusu swala hili la ukatili wa kijinsia kwa namna ambavyo ninavyoona kwa mapana yangu. Ningelipenda hapa angekuwepo pia wanaafya aidha wa mkoa au wa manispaa, lakini ningelipenda pia angekuwepo mganga mkuu, lakini ningelipenda pia angekuwepo afisa ardhi hapa, ili tuweze kuangalia haya masuala kwa mapana yake. Lakini pia ningelipenda angekuwepo afisa elimu wa mkoa na wa manispaa pia. Nasema haya kwa sababu gani? Mwezi jana limetokea tukio la mama mmoja anaitwa Mama Samedi ambaye mtoto wake alikuwa mjamzito. Kaenda pale hospitali. Baada ya kufika hospitali, alienda kwa maana amegongwa na nyoka. Yule mama hali yake ni taabani sana na chini, lakini amefika pale akashindwa kuhudumiwa, na mwisho wa siku ikalazimika arudi nyumbani na kwenda kuhudumiwa na mganga wa kienyeji. Lakini pia mwezi jana huo huo yuko mtu alikuwa anataka kujifungua. Tumekwenda tumepeleka hospitali ya Businde, kufika kule hamna daktari hata mmoja wala mhudumu hata mmoja, na tumekuta wagonjwa wako nje, na kwa ushahidi nikawa nimempigia mganga mkuu nikamwambia kuna tatizo huku, naomba ulishughulikie. Tumefika hapa hakuna wagonjwa. Kwa hiyo tukatoka Businde tukaenda wapi? Tukaenda Ujiji. Hiyo yote kwa sababu ya kuangalia usalama wa mtoto. Lakini pia kielimu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, nafikiri niliwahi kulitamka hili swala wakati tulipofanya mkutano wako wa hadhara pale Ujiji. Hatujui ni kanuni, ni sheria au ni maamuzi ya watu binafsi kwa kushirikiana na afisa elimu au inakuwaje. Watoto wetu wanakuwa wakitoka saa 1 nyumbani hawarejei isipokuwa saa 1 usiku na wengine mpaka saa 3 usiku, jambo ambalo imekuwa ni hatari mno, na wengine wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia wakati wanarudi. Hili swala liko kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari. Sasa nakaa najiuliza, ni sheria, ni kanuni au ni matakwa ya mtu na kamati ya shule, au ni kwa sababu ya zile 500 500 ambazo huwa wanaomba wale watoto kwenda shuleni? Na mtoto asipotoa hiyo 500, maana yake hata hiyo tuition yenyewe atakiwa kupata hapati na anafukuzwa arudi nyumbani. Mheshimiwa, ili kama tunaangalia masuala ya kifamilia tujue kwamba kuna hili swala ambalo pia ni changamoto kubwa sana na litaathiri watoto wetu kwa kiasi kikubwa wasifikie malengo yao. Lakini pia kuna swala la kindoa, pamekuwa kuna ukinzani kidogo wa masuala ya kisheria. Watu wa dini tuna mitazamo yetu katika upande wa sheria za ndoa, na watu wa serikali pia wa dawati la jinsia wanakuwa na wenyewe wana mitazamo yao katika upande wa sheria za ndoa. Mtu anaweza kaja ofisini kwa maana ya kulalamika kafanyiwa ukatili wa kijinsia na mume wake. Anakwenda kule kwenye dawati, anaambiwa ili upate huduma yako vizuri ni lazima upate talaka. Mambo mawili kwa wakati mmoja ambayo ni tofauti, lakini yanaweza kuwa pamoja, kwa sababu swala la ukatili wa kijinsia haijalishi kwa ndani ya ndoa au nje ya ndoa, na swala la talaka lina sheria zake linatambulika. Tunaomba hili jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati ikalifanyie kazi na itambue kwamba sisi tunapoandika kwamba huyu amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kinachotakiwa kusimamiwa kule ni swala la ukatili wa kijinsia kwa mujibu wa kanuni na sheria zake, na isichanganywe mambo mangapi? Mambo mawili kwa wakati mmoja. Lakini vile vile hilo swala limekuwa likikumba hata watoto, kwamba kuna mwanamume anaweza akamfanyia ukatili wa kijinsia mtoto wake bila kutoa huduma za mtoto, na akifika kule mama anaambiwa kwanza, hebu lete ushahidi wa talaka kama umefanya, kama umeachika. Tunaomba hili ukaliangalia. Lakini kuna swala ambalo linahusiana na masuala ya ardhi. Pamekuwa kuna migogoro mikubwa sana ya ardhi. Na hili ni waumini wetu ambao wanatupata sisi kuonyesha kwamba wamedhulumiwa na ushahidi wanao, wamebomolewa nyumba zao na kadhalika.
Lakini pia kuna swala hili la mafuriko ambalo limekuja na kusababisha familia nyingi kuhama. Mtu kajenga nyumba yake, lakini mwisho wa siku anahama sasa, anatoka kwenye nyumba yake na anakwenda kupanga. Kuna tatizo ambalo ninaloliona mimi ni kwamba kuna baadhi ya watu au viongozi wako katika hizi idara hawafanyi majukumu yao kwa mujibu wa tafiti na kanuni za kisheria, kwamba wanatoa maeneo ambayo baadaye wanajua kabisa kwamba haya maeneo hayaruhusiwi kujengwa, na mwisho wa siku watu wakijenga, wanatokea watu wanakuja, utawala mwingine unafanyaje? Unabomoa. Wanaohangaika ni wazazi. Wazazi ni baba na mama, lakini wanaopata tabu na shida ni familia huko chini. Na mpaka leo tunapozungumza, kuna watu walistahili kulipwa haki zao hawajalipwa, na bado wanahangaika na watoto zao, hawajui wapi pa kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya yote ni kwa sababu ya maslahi mapana ya watoto wetu, na kingine ni swala zima la mazingira ambayo huko kuna vigango.
Naona mada inaanza upya. Muda wako umeisha.
Asante, nashukuru sana.